KTN Leo. Watu wanne wameaga dunia huku mmoja akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bahati iliyoko katika kaunti ya Nakuru. Wanne hao waliaga dunia baada ya kubugia vilevya ambavyo inadaiwa kwamba vilikuwa na sumu. Mwanahabari Ibrahim na taarifa hiyo.
Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 36 na mwenye ujauzito wa miezi 7 ndiye pekee aliyenusurika mauti miongoni mwa watu watano waliobugia pombe hiyo haramu katika kijiji cha Hodihodi na JC eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru. Alijikuta hospitalini hapa yeye na wenziwe baada ya kuumwa tumbo na kichwa. Wenzake hawapo tena.
Complaining about drowsiness, their drowsiness and they were drunk. They could not talk, but it's the relatives that were talking.
Madaktari wanaamini huenda waathiriwa walikunywa pombe hiyo kupita kiasi, na inasubiriwa kuona iwapo uchunguzi wa mkemia wa serikali utabaini ikiwa kileo hicho kilikuwa na sumu.
The common poison around here is organophosphate poisoning. So when you mix alcohol and organophosphate poisoning, so we are using what we call a clinical presentation to manage the patient.
Vifo vyao vikisababisha majonzi katika vijiji vya Hodihodi na JC katika eneo la Kabatini, eneo bunge la Bahati, huku jamaa na marafiki wakionekana kugutushwa na matukio haya.
Nilitiwa na majirani jana jioni around saa 3, nikaambiwa na complain mbavu na kichwa. Tukamchukua tukampeleka hospitali around saa 3. Tukakaa na yeye akarudi hadi leo asubuhi, ndio akaanza kusema tena signs zimerudi. Kabla tutafute usaidizi ya gari na nini, ndio akatuaga.
Inaarifiwa kuwa biashara ya pombe haramu imekuwa ikinoga katika eneo hili, huku polisi wakishutumiwa kwa kushirikiana na wagema wa pombe hiyo, madai ambayo maafisa wa usalama wamekanusha.
But for sure, if somebody has been watching as these things happen, then somebody somewhere ought to be responsible enough.
Hapa ndio pombe ile mingi inatengenezagwa. So let's not hide saying that COVID, COVID. Tunamaliza watu na kusema mambo ya COVID. Let's not talk about COVID. COVID imeua watu wengi, lakini pombe na mambo mengine imeua watu wengi zaidi. So let's talk the truth.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na viongozi wa mirengo ya upinzani katika ikulu.